Oza katika somo hili ni kutoka kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 18 na ule wa 19. Nami nitawatangulia kusoma. Nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Amen. Nimelipa kichwa cha utumishi wa funguo. Utumishi wa funguo. Katekisimu ndogo ya Martin Luther ni fungu lile la 7. Utumishi wa funguo. Kingine hicho naishia hapo. Na kuonyesha kingine kwenye utumishi wa funguo. Lakini kinaweza kuwa cha mwisho kwa leo. Bwana asifiwe. Kama tunaelewana, hebu tufanyiane hivi kidogo. Asante Yesu. Maana nilikuwa nadhani kuna vitu kwenye maisha yako haviwezi kufunguliwa. Kuna vifungo kwenye maisha yako haviwezi kufunguliwa, hata kama ungetoa sadaka, hata kama ungetoa zaka, hata kama ungesali wakati wote, pasipo kuhani kutamka kufunguliwa. Narudia vizuri na unisikie kwa makini. Kuna vifungo kwenye maisha yako havikaa vifunguliwe, hata kama utatoa sadaka, hata kama utasali sana, hata kama utakuja kila siku kwenye ibada, pasipo kuhani kutamka kufunguliwa. Hawezi kunielewa. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Bwana. Na hapa ninapapenda zaidi. Ikawa hapo alipodumu. Neno kudumu ni kwamba alikuwa anaendelea kuomba kila wakati mbele za Bwana. Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akamjibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Hapa ninazungumza habari za mtu anaitwa Elkana. Alikuwa na wanawake wawili, Penina na Hana. Na ukianzia mistari mingi kuanzia kule juu utaona ilikuwa ni desturi yao kwenda kusali kila wakati. Na Elkana aliwapa sadaka. Penina alikuwa na watoto, alimpa Penina sadaka na watoto wakapewa sadaka. Biblia inasema Hana alikuwa ni mwanamke aliyependwa zaidi, kwa hiyo yeye alipewa mara mbili. Lakini Hana hakuwa amewahi kupata mtoto. Tumbo lake la uzazi lilikuwa limefungwa. Biblia inasema kila wakati walipokuwa wakienda kusali, mume wake alifanya kutoa sadaka mara mbili, akimpa Hana ili aweze kutoa sadaka kwa Mungu, akiwa anajua kabisa Hana anapokwenda kusali anaomba ili apate mtoto. Hana alikuwa akiomba, Biblia inasema hakukoma kuomba. Tafsiri ya hii neno ninayosoma kwenye huu mstari wa 12, ikiwa hapo alidumu kuomba, maana yake Hana aliomba kila wakati, rafiki zangu. Kila wakati alipokwenda kwa Mungu aliomba, aliomba, alitoa na sadaka, alitoa na sadaka. Lakini hakufunguliwa.
Ndipo kuhani Eli anapomuona siku moja Hana akiwa katika kuomba, kiasi kwamba ameomba kiasi kwamba anakosa hata maneno ya kusema. Anamuona kama mtu ambaye hana cha kusema. Ndiyo yuko hekaluni anaomba, lakini akimtazama anaona mbona sisikii sauti? Ni nini? Amechanganyikiwa, amelewa. Na anamfuata na kumwambia, ni lini utaacha kulewa kwa mvinyo? Ninampenda sana Hana na ninamtafuta Hana kwenye kanisa la leo, kwa sababu angeliweza kusema, kuhani, naomba uniheshimu. Kuna makuhani wengine ni mashetani. Angeweza kusema hilo neno. Yaani yeye ananiona hapa hekaluni mimi nimelewa. Lakini Hana alikumbuka utumishi wa kuhani, ya kwamba kuhani anao ufunguo. Neno moja la kuhani linaweza kunivusha hapa. Ndio maana akasema, uniwie neno mjakazi wako. Anapungua kiwango cha kwamba ili asije akamkosa Mungu kumuondoa kuhani kwenye nafasi. Haujawezi kunielewa. We kadri unavyosema mchungaji wako unamuona kama shetani, ni kwamba unamuondoa kwenye nini? Kwenye nafasi. Kwa hiyo hata tamka baraka. Kwa hiyo Hana alikuwa very careful hapa, asimuondoe kuhani kwenye nini? Kwenye nafasi, ili apate kuona jinsi ambavyo atatamkiwa neno na kuhani na likawa kwenye maisha yake. Na tena anajieleza, kwa kadri ya kuugua ndani mwangu, kwa hii changamoto inayonipata, ndio maana umenikuta nikiomba namna hii, nakosa hata maneno ya kuomba, kwa sababu si kwamba nimeomba leo. Na hapa unaponiona sijalewa, ila nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Ndipo kuhani anaposema, na iwe kwako sawa na haja ya moyo wako, Mungu wa Israeli akutendee. Nilipenda jibu la Hana. Akasema, kama nimepata kibali mbele yako. Unajua kusema mbele za Mungu, eh? Unajua kwa nini ya kusema mbele za Mungu? Kwa sababu kuhani alikuwa na ufunguo wa kumfungulia. Mungu alimpa nafasi kuhani ya kuexercise mamlaka ya kiungu katika ulimwengu. Hivyo neno la kuhani lilitosha kufungua tumbo la Hana. Na kuhani aliposema tu, Biblia inasema huyu mtu aliacha kuomba, alikuwa amefunga, kumbuka eh? Sababu anasema akarudi akala. Tungeweza kusema alikuwa amefanyaje? Amefunga. My friend, utafunga, utaomba, utatoa na sadaka, lakini kama hautapata nafasi ya kuhani kukutamkia na iwe kwako sawa na haja ya moyo wako, nina mashaka kuna mambo hayatafunguka kwenye maisha yako. Neno la kuhani Eli lilitosha kabisa, lilitosha kumfungua tumbo. Sasa baada ya hapo wakarudi zao nyumbani. Biblia inasema na Bwana akawakumbuka. Inawezekana huko hapa umeomba sana sana sana, na kuna jambo bado limekushikilia. Umelitolea na sadaka, umeandika maombi, umeweka na kwenye box, bado limekushikilia. Ninachojua katika zamu hii wapo makuhani Mungu amewaweka kwenye hema ya Msasani, wapate kutamka neno moja tu juu yako na wewe upate kufunguliwa. Ni wajibu Mungu ameweka kwao. Useme siwezi kumwambia mchungaji jambo langu, sawa. Wengine wamejigrade, wanasema siwezi kumwambia mchungaji Mage, nadhani nikamwambia mchungaji fulani. Kama unaitwa kwa jina la msharika wa Msasani, my friend, ufunguo wako uko hapa. Wewe uko nenda tu. Wengine wamezitafsiri kama tuition. Nenda tu, lakini ufunguo uko hapa.
Ukitaka utoke, toka kwenye kanuni. Kanuni ni ile ile, simple. Acha kuwa msharika wa Msasani, kuwa msharika wa huo usharika, huyo atakuwa mchungaji wako, utafunguliwa. Lakini wewe mwangalifu, kwa sababu Mungu ndio anatuita, anatuchagua kutupeleka katika hema ya kuabudia, sio sisi. Hatujivuti wenyewe kujikuta Msasani. My friend, ungeweza kujikuta Goba, lakini Mungu amekuchagua akakuweka hapa, akiona kabisa mchungaji anayepaswa kukuchunga sasa ni huyu. Na sasa huyu anao ufunguo wa mambo yako. Unatangatanga nini? Kwa nini usimimine moyo wako kwa Bwana badala ya kutangatanga, ili kwa njia hiyo utamkiwe kufunguliwa? Katika siku chache ambazo Mungu amenipa kujifunza hapa Msasani, nataka nikwambie nimemwona Mungu akifanya jambo katika neno alilosema kuhani kabisa. Tukiwa na ibada moja ya Morning Glory hapa, ingawa sio vizuri kusema ushuhuda sana, tulisema tutaomba kwa ajili ya watu wana kesi. Mchungaji, nakumbuka Mchungaji Margaret ndio alifanya sala hapa. Najua kuna watu walikuwepo hapa. Kuna watu walikuwa na kesi zao mahakamani huko, wameshtakiwa kwenye mabaraza, wakapita mbele hapa wakaombewa, lakini wanalo neno la ushuhuda. Kuna mmoja alikuwa ameshikiliwa polisi huko, anatakiwa kuripoti kila siku. Sio vizuri kusema kwa nguvu sana ili msije mkamtafuta. Lakini baada ya pale alipoenda polisi akasikia ametangaziwa uhuru. Akashangaa sana. Akarudi kusema kuna barua moja imeandikwa, mchungaji angeweza kuwa ameiona. Namshukuru sana Mungu jamani, nimemuona akifanya 1 2 3. Asanteni sana watumishi wa Msasani kwa huduma ya Morning Glory. Lakini ninachojua ni kwamba ni neno la kuhani lilitosha kufungua kifungo cha mtu. Ukidhani kwamba kuhani hana nguvu, jihadhari, utakuwa wewe ndio una nguvu na una imani. You are missing the point, kwa sababu Mungu akimpaka mafuta hayaondoi, na akisema tu inakuwa. Ndio maana hapa pia tunataka tuwatahadharishe, usitafute sana kugombana na kuhani, akitamka sitakuwa. Kuna utumishi wa kufungua na kufanyaje na kukumbusha, kuna kufunga. Sema mchungaji ni sawa na daktari. You are wrong. Daktari akimaliza shule miaka 5 anaenda kazini. Mchungaji akimaliza shule miaka 5 anawekewa mikono. Madaktari wanawekewa mikono? Hawataki kusema, sawa. Walimu mkimaliza ualimu mnaenda kwenye ualimu kazini, si ndio? Mnawekewa mikono. Kuna kitu natakiwa ukifikiri hapo zaidi. Nataka nikufikirishe zaidi. Kuweka mikono ni tafsiri ya ulimwengu wa sasa. Ingekuwa zamani, Zaburi ya 133 inasema mafuta yashukayo ndevuni, ndevuni kwa Haruni. Tafsiri ya kwamba Haruni alipakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya ukuhani. Haikuwa tu kwa sababu ametajwa kuwa kuhani ikatosha, ilibidi apakwe mafuta. Kile kitendo tunachofanya cha kuweka mikono kwa wachungaji ni kitendo cha kuwapaka mafuta. Wanatengwa kwa ajili ya kazi maalum ya nini? Ya neno la Mungu na sakramenti. Tulipomaliza kuungama, angesimama msharika pale nyuma akasema, Bwana asifiwe, Mungu amewahurumia, sasa amewasamehe dhambi zenu zote, amen. Mngesimama? Mngesimama? Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wametengwa na sisi tumepatana, hao wata exercise hiyo power, si watu wote. Sasa yapo mambo ambayo ni wajibu wa mlei kufanya, lakini yapo mambo ambayo ni wajibu wa kuhani kufanya. Jamani, Bwana asifiwe. Naanzia kule kwa Petro, nitakufikisha kwenye kanisa la leo. Madhabahu, ili kwa njia ya kuitunza madhabahu Upate kupokea sawa na kile Mungu alichokusudia katika majira haya aliyokuweka hapa. Kiburi tu kinatudanganya kwamba kesho tutaendelea kuwa washarika wa Msasani, lakini only God knows kwamba kesho utakuwa msharika wa wapi. Kiburi tu kinakudanganya kwamba mchungaji wako ataendelea kuwa Margaret huyu huyu ambaye unamchukulia poa. Samahani, ile neno sio zuri. Lakini nakutahadharisha kwamba existence yake hapa inaweza isiwe forever. Kwa hiyo kile Mungu alichokikusudia ukipokee kwake, akiondoka ataondoka nacho. Akija mwingine atakuja na kitu kingine ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako. Washarika wenzangu, tumia fursa hii nzuri ambayo Mungu amekupa sasa, na utumike kwa furaha, na ufanye tu kwa furaha kama kwa Bwana. Tunza hiyo madhabahu, lakini tafuta hilo neno la baraka kwa kuhani, aseme kwamba itakuwa kwako hivi, mwaka huu hautapita, na itakuwa. Bwana asifiwe. Ndugu zangu katika Kristo, kama tutakubali kuheshimu utumishi wa funguo, basi tuna kila sababu ya kuibariki madhabahu. Ili kwa jinsi hiyo Mungu apate kutufungulia madirisha ya mbinguni kupitia watumishi wake. Lakini pia tuzione baraka za Mungu zitakavyojaa kwenye maisha yetu, hata kukose nafasi ya kuweka. Tuombe.